Welcome back to Weekend Prime. We're glad you're watching. Now, the police say the killing of three children of the Kapsoya MCA aspirant James Ratemo may have been linked to a family feud, adding that the murders followed the sale of family land in Kisii.
Fresh details have emerged on what could have led to the brutal killings of three children that were found dumped in River Nzoia Machine area in Moi's Bridge 1 week after they disappeared. Speaking for the first time since her three children that had left home for church last Saturday were confirmed dead, Ebi Isaji claims Enoch Onsanse, her husband's brother and key suspect in the case, had sent her a malicious text message.
Umepewa muda mdogo sana kurudisha mali yetu. Wanawake kutoka nje hawatumii hata tone kidogo ya mali yetu, na usichukulie ni maneno tu, ni kweli.
Anyway, kitu tunaomba tu maswali mengi.
The revelation came in just as Inspector General of Police Joseph Boinnet said the killings of the children could have been sparked by a land feud, saying Nyambane had sold a parcel of land in his native Kisii home against the wishes of some family members. But in a quick rejoinder, however, Nyambane said he had not sold any family land in Kisii, saying the only parcel he sold was an eighth of an acre in Munyaka Silas area in Eldoret 5 years ago at a cost of 600,000 shillings.
Ananyamaza, ni mtu wa kunyamaza hivyo sana, hata anaweza pita bila kumsalimia, lakini tabia yake iko hivyo.
Na anafanya kazi gani?
Ni kijana mdogo.
Speaking at Kapsoya, Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi and his Nandi Hills counterpart Alfred Keter condemned the killings.
Ni tunataka kujua ni watu wangapi walihusika, na kama kuna magari, kuna pesa zilihusika, lazima tujue ni kina nani walikuwa na lengo gani na kazi yao wamefanya namna gani na wanatarajia tena kuanza kuendelea namna gani.
Tumeongea na county commissioner wetu wa Uasin Gishu hii, wawasiliane na county commissioner wa kule Trans Nzoia penye watoto waliuliwa, ili tujue ni nini haswa.
The MPs asked Interior CS Joseph Nkaissery to contain the runaway insecurity in the country.
Wale ambao wanashiriki katika Directorate of Criminal Investigation ikiongozwa na Muhoro na watu wake ambao wanafanya sehemu hii ya Uasin Gishu ama Eldoret Town, wahakikishe wale wote walihusika washikwe, ili wazazi wapate sasa kulala vizuri wakijua wanabaki na usalama.
I'm 100% sure hakuna penye walikosana na watoto, kwa sababu watoto ni watoto wadogo sana, na ndio imetugusa sana. Tunataka tujue kabisa ni nini imefanyika, ili pia Wakenya wajue ni nini imefanyika, kwa sababu imesumbua Wakenya wengi sana.
Eldoret East OCPD Adamson Furaha said they are still investigating the matter and that Onsanse had been transferred to undisclosed station after he was classified as a dangerous suspect. Elvis Kosgei.